Mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, tuko pamoja katika hali ya kuendeleza Foire Internationale de la Paix. Tuko hapa na mama hapa, anatuambia yeye ni nani pale na SK deja shikamata stand. Kwanza ataka kujitambulisha hapo, tutaendelea kama kawaida. Jambo kwanza.
Jambo baba.
Kwa mtu mwenye akufahamii, anza kuanza kufahamia kwa jina gani?
Naitwa Irene Munenge.
Okay, Irene, nimeona deja pako préparation ya Foire de la Paix Internationale yenye mtaprépare itakuwa ni le 2 juillet hapa. Nataka kujua wewe hii kazi umeanza wakati gani?
Ya, nina miaka mingi sana. Na miaka hata 7 nafanya hii kazi. Yaani nikifanya hii foire itakuwa foire yangu ya kenda wala mnane. Siposahau ya mnane wala ya kenda mjini wa Nimeshazoea.
Maana kwamba wewe ni mzoefu wa hii kazi. Mimi nataka nijue kutokana na hii perturbation ya amani kidogo yenye ilikuwa ilitokeza entre Maima mwezi wa ya pili, mwezi wa tatu, iliwapunguzia kitu gani ku niveau ya préparation zenu au activités zenu zinafanyaka kila mwisho wa mwaka?
Kwanza hatukuwa na imani tena kama hiyo kitu itafanyika tena, kwa sababu tulijua kama mambo ni mabaya. Tulikuwa tukikaa sasa tunashtuka kwa mshangao mkubwa, tunaitwa tena tunasema eti tunakuja kufanya foire ya amani. Tuna furaha kubwa kweli.
Na ulijisikiaje?
Nimejisikia na enjoy na furahi kweli.
Okay, sawa. Tumeona mmefanya réunion hapa. Kwa résumé kidogo, réunion ambayo mlifanya pale vile ilikuwa inahusiana na nini?
Inahusika na mambo ya foire, wanatuambia kama wata security itakuwa sawa, kila kitu kitakuwa maintenu, donc tusiogope, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa sababu Uvira hapa sisi hatuna vita. Ndio wametuambia kama tunataka tufanye foire ya amani, tunasikia tuna furaha kubwa kwa sababu tunajua kama hakuna tatizo lolote.
Fasi ambayo mtafanyia patakuwa pale ni Economa General ndio mtafanyia, si ndio?
Ndio wametuambia kama Economa General, lakini hatujajua kwa sababu hatujaona bado picha, hatujafika tufanye madescente sur terrain parce que tujue kama ni kweli itafanyika wale wala sehemu nyingine, lakini tunafurahi kuanza kusikia kama itakuwa.
Pako watu mpaka saizi wanashindwa kusema kwamba wanashindwa kufika Uvira, wanasema kama naona Uvira mpaka saizi lakini vita hivi na nini hatafika jua nini. Unaweza mwambia nini watu vile kwa sababu vile hali ni wako sote wako nje, wako Burundi, Tanzania na nafasi zingine.
Kwanza mimi peke yangu wa ndugu zangu ambao nawajua yuko Burundi na nitawainvite kwenye foire, wakuje kwenye stand wafurahi, tuenjoy, tukunywe bia, tukule kanyama choma, sababu tunajua tu enjoy ndio wenyewe.
Okay kabisa, mpenzi mtazamaji, nadhani kwamba umesikia alivyozungumzia kwa kina zaidi. Kwa neno tu la mwisho, unawaambia nini population yote ya Uvira kwa ujumla?
Ninawaambia kwa neno la mwisho, population ya Uvira wasiogope, kwa sababu kama Mungu analinda mji, watu maake watu wengine ambao watakuwa nyuma ya kutusindikiza sisi watakuwa wanafaulu, lakini kama Mungu atulinde tena, wale wote ambao watasema kama sisi ndio maaskari watakuwa wanashindwa. Sasa kama Mungu yuko na sisi, tumtie Mungu mbele, kisha tufanye mambo mengine, kwa sababu Uvira hapa tunalala tunaamka, tuko vizuri tu.
Nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV kwa kutufuatilia popote ulipo, usikose kusubscribe channel yetu uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Sisi kazi yetu ni moja tu, ni kukufikishia wewe kile kitu ambacho wewe unakitaka. Raha yetu ni kuona wewe unafurahi, mpenzi mtazamaji ambao unatufuatilia. Langu jina ni Sadiki Isa, tukutane pale pale kunako Mapya Uvira TV kupitia Facebook ni Mapya Uvira TV, Instagram Mapya Uvira TV, kupitia YouTube ya channel ni Mapya Uvira TV. Asante.